Ni muda wa kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimechukua nafasi kitaifa pamoja na kimataifa, hususan masuala ya kiusajili. Basi unazipata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kila siku kila saa tunadondosha habari mpya humu ndani, ili usipitwe na habari zetu. Gusa tu neno subscribe ili usipitwe na habari zote, hususan masuala ya kiusajili ambayo yanaendelea kwa sasa. Basi utazipata moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Ukishagusa tu neno subscribe, basi kila habari ambayo tadondosha humu ndani itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Hivyo gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila habari hususan masuala ya usajili, basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. Hivyo baki hapa hapa kwa ajili ya habari zote. Sisi kila siku tunadondosha habari mpya humu ndani, ili uwe wa kwanza kuipata habari hiyo, gusa tu neno subscribe. Bana, leo nakuletea habari kutoka pale kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna habari bana, hii habari ama hii hadithi kati ya Simba pamoja na Azam FC pamoja na Faisal Salum imeibuka upya kwa sasa baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa. Hivyo Simba wameibuka tena kunako klabu ya Azam FC, ama Simba wamebisha hodi tena kunako klabu ya Azam FC wakihitaji saini ya kiungo Mzanzibari Finest of Zanzibar Faisal Salum kuelekea dirisha dogo la usajili ama dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Taarifa zinasema ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba bana, taarifa za uhakika kabisa hizi bana zinasema ama zinatoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, zinasema kwamba Simba wameanza rasmi mazungumzo na Azam FC kuhusu usajili wa kiungo wakati wa Azam FC na si mwingine huyu ni Faisal Salum. Bana, Simba wamefungua tena mazungumzo kwa mara ya tatu tena wakihitaji saini ya Faisal Salum ndani ya viunga vya Azam FC. Kumbuka Simba waishafanya mazungumzo takribani mara mbili, sasa wamerejea kwa mara ya tatu na wako serious kabisa wakisha kwamba wanaipata saini ya Faisal Salum ndani ya klabu ya Azam FC. Na mchezaji Faisal Salum yeye amesema anataka kuondoka katika klabu hiyo ili kuweza kutafuta changamoto nyingine, hivyo wao ni Simba tu bwana kupeleka dau pale kunako viunga vya Azam FC kwa ajili ya kuipata huduma ya Faisal Salum ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa zinaeleza kuwa Faisal ni kipaumbele cha kwanza cha kocha Fadlu Davids katika usajili wa dirisha dogo, ambaye anataka kumjumuisha kwenye kikosi chake dirisha hili la usajili la Januari. Bwana, umesikia hayo bwana, kwamba Fadlu Davids ni miongoni mwa kocha ambaye anampigia kipatu Faisal Salum kutua katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, na jina la Faisal Salum ndilo jina kipaumbele katika ile listi ya wachezaji ambao wanawataka katika dirisha hili dogo la usajili. Jina la kwanza lipo la kiungo wa Azam FC Faisal Salum. Fadlu Davids anataka kumjumuisha katika kikosi chake kuelekea msimu huu wa 24 na 25 katika michezo ya kimataifa na upande wa ligi kuu ya NBC. Inasemekana kwamba wekundu wa Msimbazi wako tayari kutoa ofa ya dola za Kimarekani 230,000 ili kuhakikisha wanampata nyota huyo. Bana, Simba wapo serious bana, na wapo tayari kutoa ofa ya dola za Kimarekani 230,000 ili kuhakikisha kwamba wanampata nyota huyo Faisal Salum ndani ya viunga vya Azam FC. Maamuzi sasa yapo mikononi mwa Azam FC Faisal mwenyewe kuhusu hadhi wa ndani. Faisal Salum kwa upande wake yeye hana kipingamizi, yeye anataka changamoto nyingine, hivyo yupo tayari kuondoka katika klabu hiyo ya Azam FC. Ni wao Simba tu kupeleka kitita hicho cha dola za Kimarekani 230,000 ili kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya fundi wa mpira huyo kiungo Faisal Salum kutoka katika viunga hivyo vya Azam FC kuelekea kule mitaa ya Msimbazi. Feisal Salum yeye anasema anataka changamoto mpya na hivyo yupo tayari kuondoka katika klabu hiyo ya Azam FC kuelekea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kinachosubiriwa tu ni Simba kupeleka kitita hicho cha dola za Kimarekani 230,000 wakisha kwamba wanaipata saini ya Feisal Salum ndani ya viunga hivyo vya Azam FC, ikiwa ni ndoto ya mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa muda mrefu sasa wakiwa wanamuinda Feisal Salum. Yeye Feisal Salum anasema yeye hana kipingamizi kwa sasa, anataka changamoto mpya, hivyo Simba ni wao tu kupeleka pesa hiyo wakisha kwamba wanaipata saini ya Feisal Salum ndani ya viunga hivyo vya klabu ya Azam FC. Basi hizi ni habari za ndani kabisa na za uhakika ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwamba wamekubali kutoa ofa ya dola za Kimarekani 230,000 ili kuweza kuipata saini ya Feisal Salum ndani ya viunga vya Azam FC, huku Feisal Salum yeye yupo tayari kuondoka na tayari ameshawaambia uongozi wa klabu ya Azam FC kwa sasa anataka changamoto mpya, hivyo ni Simba tu kuhakikisha kwamba wanachangamkia dili hilo na kuweza kuipata saini ya Feisal Salum kutoka kunako viunga vya Azam FC. Kama huja subscribe, gusa tu neno subscribe. Kila habari ya usajili ambayo tutadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Leo tulikuwa na story inamhusu Feisal Salum pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kwamba Simba wamepeleka ofa ya dola za Kimarekani 230,000 wakisha kwamba wanaipata saini ya Feisal Salum kutoka katika viunga vya Azam FC, na Feisal Salum yeye yupo tayari kuondoka kwa sababu tayari amesema anataka changamoto mpya, hivyo ni Simba tu kupeleka pesa hiyo ndani ya viunga vya Azam FC ili kuweza kuipata saini ya Feisal Salum. Simba kwa kipindi hiki wakirejea mara ya tatu kabisa, na raundi hii wapo serious kabisa ili kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya Feisal Salum. Stay tuned, baki hapa hapa na sisi, endelea kufuatilia channel hii ya habari za michezo na burudani. Mwisho wa sakata hili la Feisal Salum pamoja na klabu ya Simba na Azam. Je, Simba watafanikiwa kumtwaa ama kumchukua ama kuipata saini ya Feisal Salum kunako klabu ya Azam FC ama Azam FC wataendelea kubakia na Feisal Salum? Gusa tu neno subscribe na kaa mkao wa kula kila habari ambayo tutadondosha humu ndani itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification.